Tuzungumze na mashabiki wa Yanga na tupo na moja kati ya mashabiki wa Yanga ambaye anataka kuwa sehemu ya historia hii kwenda kushuhudia fainali hii. Kwanza, unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuandika historia siku ya leo?
Kwanza nashukuru sana kunipa nafasi kuongea muda huu. Kwa majina naitwa George Digo Pao au Maduka. Kwanza mimi naenda kuipongeza timu yangu kwamba kwa Mama Samia Suluhu Hassan ameweka historia katika nchi yake kwamba klabu ya Dar es Salaam Young African kuweka historia kuja kucheza Tanzania fainali ya kwanza. Na cha pili napenda kumshukuru GSM kuweza kuisapoti timu hii ya Dar es Salaam Young African. Cha pili napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba kuwekeza kama michezo, kwamba mama kutoa zile milioni 5 sio kwamba alihamasisha kwamba katika kipindi chake katika nchi kwamba ile Tanzania ionekane katika mama kipindi chake Yanga ndio imefika fainali. Ni heshima kubwa sana katika nchi hii kwamba katika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan fainali inachezewa nchini kwake. Cha pili, katika jangwa la Sahara ukitoa South Africa, katika nchi zote za Afrika jangwa la Sahara lote timu iliyobaki ni Yanga. Ni heshima kubwa sana.
Matokeo ya aina gani ambayo unataraji katika mechi ya leo?
Mimi napendekeza katika timu yangu kwamba Yanga ni inaweza kushinda kwa sababu sisi tuna historia. Umeona, tuna historia. Tulianza katika hatua, tulidraw hapa tukaenda kuingia hatua makundi kule Tunisia, tukampiga mtu goli 1 bila Aziz Ki. Wakisema sisi hatufiki, lakini sisi tunafika kwa uwezo wa Mungu.
Sawa, hali ya hewa kama ambavyo tunaiona, mvua kubwa imeshuka. Je, tunaweza tukashuhudia mchezo ambao utakuwa na radha ambayo itakuwa ni ya kusisimua?
Mchezo utakuwa ni raha katika simu kwa sababu mpira ni burudani. Kwa sababu ni kama kazi, ni burudani. Au sio? Kwanza sisi kikosi cha leo tunashukuru Mungu. Wachezaji wote walikuwa wamecheza mechi mfululizo, walikuwa wamechoka, lakini kwa uwezo wa Mungu, na ndio maana matokeo yale ya Singida tuliweza kuamua kumuingiza Musona na Tuisila Kisinda, tukapata matokeo ya goli 1 kucheza fainali. Tunachotaka kuweka heshima ni kwamba kuleta kikombe cha kafu nyumbani, alafu kuleta kikombe cha FA nyumbani.
Sawa, na aina ya kikosi unataraji kikosi cha aina gani ambacho
Namba 1 atacheza DGR, namba 2 atacheza Shomari, namba 3 atacheza Malisa, namba 4 atacheza Mwamnyeto, namba 5 atacheza Jobu, namba 6 atacheza Yannick Bangala, namba 7 atacheza Muloko, namba 8 kwa sababu ya ucho ya kadi moja hatutamkosa leo, atacheza namba 8 atacheza Mudasiri, namba 9 atacheza Fiston Kalala Kadabra Mayele, namba 10 atacheza mtu mmoja hatari sana Musonda, namba 11 atamaliza Aziz Ki Stefano.
hilo kikosi chako na chaguo lako kwa siku ya leo?
Mimi yani katika maisha namshukuru Mungu kwa sababu tumempata Fiston Kadabra Mayele. Ni mchezaji ambao mwenye upeo katika striker Tanzania nzima duniani. Kwanza Mayele ni striker ambaye anajua kukaa na mpira na anajua kufunga na anajua kuchenga. Angalia kina Moriente, angalia kina Rodano walikuwa juu kupiga chenga. Lakini Mayele ni mchezaji wa tofauti. Ndio maana leo hii Mamelodi wametaka. Mama Mayele alikuwa analipwa milioni 9. Sasa hivi ameongezewa analipwa milioni 25. Na sasa hivi tumetangaza doa la bilioni 5 mtu anayemtaka Mayele. Ni kwa sababu gani? Tunamtaka Chivaro akae pale, wacheze striker, Yanga cheze striker wawili. Umeona? Mimi nachoshauri Simba ni kwamba wavunje benchi la ufundi, waeke wageni, wazao tuwatoe, tufanye kazi. Kama Yanga inavyofanya sasa hivi. Yanga inatakata kwa sababu wako kimaslahi.
Kwani wazawa wana matatizo gani?
Mchezaji kama Mayele wa milioni 39 unaenda kusema eka 60. Ndio maana tukamchukua kijana mmoja Injinia Eni Saidi mwenye miaka 38. Tukakaa tufanye biashara, au sio? Nabi, kocha ndio anamsikiliza Nabi. Mchezaji yule namtaka. Shilingi ngapi tukakaa mezani. Lakini watu waliojaribiwa kina Yondani, Cannavaro ni kwamba wako kimaslahi, hawako kiuchungu na timu kama sisi. Ndio maana unakuta Yanga ifiki mbali. Leo hii tumetoa sisi wale washabiki, wale wachezaji wote, tumeweka sisi watu wageni. Timu imefanya vizuri.
Ni kweli yani.
Ukiangalia sasa hivi yule kocha wa Simba sio kocha mbaya, ni kocha ambaye ni professional. Lakini tatizo ni kwamba Matola pale hafai, Mgunda hafai. Taifa lingefika mbali.
Kwamba wazawa ni tatizo wakati tunapigania wazawa wawe na nafasi.
Ni tatizo katika nchi. Ni tatizo katika nchi. Hata juzi Mama Samia alitoa ndege ya watu 300 akasemaje?
Natoa hii ndege na viongozi wa TFF wapande na klabu waende wapi? Algeria. Kwa sababu washajua kuna shida.
Sawa, shukrani.
Nashukuru sana. Mimi kitu nachoomba ni kwamba tumuombe Mungu huu alio hai tuweze Yanga ipate matokeo, maana fainali ni moja. Tunamaliza hapa kwetu, kule tunaenda kuchukua kombe. Kwa sababu katika nchi hii tunashukuru kwanza kupata rais mwanamke. Rais aliyotusaidia sisi kusapoti nchi, kuipendekeza nchi mpaka leo Yanga imefika fainali kwa sababu ya mama. Mama kuhamasisha pale kutoa zile milioni 5, sio kama ana akili. Alikuwa na akili kwa sababu gani? Kuhamasisha michezo. Mimi kama rais katika president katika nchi hii nitapata heshima gani? Timu gani ya kwanza iliyofika fainali? Alisema Dar es Salaam Yanga Africa. Na ndio mama akatoa ndege. Mimi nachosema ni kwamba siwezi jua, ila mimi nachoongea kabisa, mimi shabiki wa Yanga kinakidaki.
Yes.
Naomba Yanga wakae uongozi wamuangalie Fiston Kalala Kadabra Mayele. Ndiyo mchezaji mkubwa katika timu ile, anasaidia timu Ana assist ngapi?
Afrika.
Ana assist 6, ana goli 6.
Shukrani sana.
Chengine nachoshukuru kwamba Musonda, unajua Mzize sio kama ni mchezaji, Mzize sio mchezaji mbaya. Sasa Mzize ni mzito. Au sio? Atakuwa ajifunze wepesi, akimbie, ni kijana bado.
Bado kijana anajifunza.
Lakini mimi nachoshukuru tena katika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama